You're bombing like a bomb with Giant Man.
Kipindi ambacho mwaka 2022 unaingia, msanii Burna Boy aliweka wazi kuwa hana beef tena na msanii Davido kama ambavyo ilikuwa mwanzo, lakini pia hata kipindi ambacho album ya Timeless ya Davido inatoka, Wizkid kuipost kwenye Insta story na hata Twitter ilionyesha wazi kuwa hawana beef kama ambavyo ilikuwa mwanzo. Tuliona ukaribu kati ya Wizkid na Burna Boy, lakini the way ambavyo walikuwa hawana ukaribu positive kati yao na msanii Davido, so utatu huo ikaonyesha kabisa wazi hakuna bad blood, na kitu ambacho kwa sasa kimeweza kushangaza watu wengi ni hiki ambacho amekisema Davido huko Faransa kupitia Blood. Msanii huyu ameweka wazi kuwa ni yeye pamoja na msanii Wizkid ndio wasanii wa mwanzo kutokea nchini Nigeria ambao walitoboa kimataifa zamani na kisha kufuatiwa na wasanii wapya. Wasanii wapya ambao amewataja hapa ni pamoja na msanii Burna Boy. Davido ameweka wazi kuwa na furaha kubwa sana kuona wasanii wapya ambao pia kwa sasa wanafanya vizuri kimataifa kama Burna Boy, Rema, Fireboy na Mayorkun. So reaction ambazo wengi wameweza kushangazwa ni Davido kumweka msanii Burna Boy ambaye tayari amekwisha kufanya makubwa na bado anafanya makubwa kwa sasa nje ya Afrika kwenye listi na wasanii kama Rema, Fireboy and Mayorkun, wakiona ni kama haja mheshimu msanii huyo kwa ukubwa, kwa sababu kwa wasanii wakubwa Afrika kwenye madha ya muziki wa Afrobeat utamtaja Burna Boy, Wizkid pamoja na yeye. So kwa nini amesema kuwa Burna Boy yupo kwenye listi, yani tena kamuita kama New Cats? New Cats maana yake kuwa ni wasanii wapya ambao wamechipukia kwa sasa. Sasa kutokana na taarifa hii kusambaa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari, Official Hip TV walishare taarifa hii na hapo wameshare reaction ya baadhi ya watu ambao wameweza kureact upande wa Twitter baada ya Davido kumlist Burna Boy kwenye list ya wasanii ambao wameweza kuchipukia, yani wamefuatia kwa kufanya vizuri kimataifa baada ya yeye na Wizkid. Kama unavyoona huyu jamaa anaitwa Oge ameweka hapo Burna Boy Run, ameweka huyo jamaa chimpanzee sign ya msanii Burna Boy. Kuna huyu jamaa anaitwa Atako kaandika Burna among the new cat. Alafu kama unaona kuna watu hapo darasani. Sapo akaja kuandika, I said this same thing in the morning. Burna Boy is good but you can't compare an artist who blew up 5 years ago, courtesy of internet and streaming advantages of artists who have been making hits when there was nothing like playlists or streaming firms. Nikiweka wazi kuwa amesema hivi tangu asubuhi kuwa hawezi ukafanya comparison ya wasanii ambao tayari walikwisha kufanya makubwa miaka 5 kabla hata hakukuwa na advantages platforms ambazo kwa sasa zimeweza kutengeneza urahisi wa wasanii kuweza kuonekana pakubwa zaidi. So kila mmoja amekuwa na lako kila kusema. Kuna watu ambao wameweza kukaa kwenye side ya Davido kwa hicho ambacho amekisema, kutokana kuwa miaka 2010 11 huko ndiko ambako wao walianza kuzingatiwa zaidi, lakini baada ya hapo Burna Boy kufuatia, na Burna Boy mwenyewe aliwahi kuweka wazi kwenye moja ya interview kuwa anamshukuru Wizkid ni mmoja ya watu ambao alikuwa akiwafuatilia, lakini pia aliweza kumpa nafasi enzi ambazo na came up kwenye game la kimuziki. Uona kipi cha kusema? Ufahamu tu kuna mtandao, alafu kuna mtandao Super Vodacom. Mtandao utakupa ofa, lakini ukijiunga na mtandao Super Vodacom hii leo unapata GB za kutosha, hakuna makato ukiweka na kutoa pesa kwa M-Pesa hadi chini ya shilingi 50,000, na ukijiunga bado kwa M-Pesa hii leo utarejeshwa hadi asilimia 15 za gharama ya bando. Upo hapo, na ndio maana tunasema Vodacom ni zaidi ya mtandao.
Everybody knows now. I was one of the first, me and Wizkid blowed up, you know what I'm saying? So it feels good, you know what I'm saying? Seeing that, then it feels good also seeing the new cats coming up, you know, so like Burna Boy, Rema, Fireboy, who else? Mayorkun, you know, I love new cats coming, killing it. Asake, that's on my album. So yeah, so like, I think the future in Afrobeats is in good hands.